إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد أخرج الإمام الترمذي في الجامع بإسناد حسن صحيح من حديث العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه أنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بعد صلاة الغداة موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقال رجل: إنها موعظة مودع، فماذا تعهد إلينا يا رسول الله؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام: عليكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن عبد حبشي فإنه من يعش منكم يرى اختلافا كثيرا، وإياكم ومحدثات الأمور فإنها ضلالة، فمن أدرك ذلك منكم فعليه بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. عباد الله، إن كثيرا من الناس اليوم يشكون من ضيق في المعيشة وقلق في النفس. Wengi katika sisi, ahibati fillah, wanalalamika kutokamana na dhiki ya maisha na stress katika nafsi zao. Wadhalik lisababi almaasi wadhunub, hilo si lingine ni kwa sababu ya madhambi na maasi. Faman minna la yudhnib wa man minna la ya'si Allah tabaraka wa ta'ala, ni nani katika sisi ambaye hafanyi dhambi? Ni nani katika sisi ambaye hamuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Bal qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, wal hadith fi sahih al-imam Muslim, qala alayhi salatu wassalam: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. Mtume alayhi salatu wasalam atia kiapo na maneno yake hayataki kiapo. Mtume alayhi salatu wasalam asema, lau nyinyi mtakuwa hamufanyi madhambi, wala hii sio nidaa ya watu kufanya madhambi, lakini Mtume alayhi salatu wasalam ataka kutufahamisha kuwa jambo la madhambi ni jambo lipo, lakini ni nini baada al-ma'siyah? Madha baada al-athami wadh-dhunub? Qala alayhi salatu wassalam, lau nyinyi mtakuwa hamufanyi madhambi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaondosheni nyie, Awalete watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kufanya madhambi, kisha wakamtaka istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe watu wale. Bal qala alayhi salatu wassalam, wal hadithu fi at-Tirmidhi bi isnad hasan, kullu bani adama khata, kila mwanadamu ni mkosa. Kullu bani adam khata. Qala alayhi salatu wassalam, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora katika wale wenye kukosea na kufanya madhambi na maasi wakawa ni wenye kurudi kwa Mola Subhanahu wa Azz. Qadiyatu adh-dhunubi wal maasi ahibati fillah, bal hatta alwari' attaqi qad yaqa'u fi adh-dhunubi wal maasi, hata yule mchaji Mungu mwema huweza akatukia katika madhambi na maasi. Wallahu tabaraka wa taala lamma dhakara ibadahu almu'minin almuttaqin dhakara anna min sifatihim annahum yaqa'una fil fawahishi au dhulmi an-nafs. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoorodhesha katika kitabu chake sifa za wale wachaji Mungu, akatutajia katika sifa zao ni kuwa ni wenye kuangukia katika alfawahish, machafu na maovu na makosa, au dhulmi nafs, au wakawa ni wenye kujidhulumu nafsi zao. Lakini madha yafaluna ba'da dhalik? Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walladhina idha fa'alu fahishatan, tatizo sio kufanya makosa na madhambi, tatizo ni nini baada ya madhambi na makosa? Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao kwamba wanapotenda maovu na machafu, au dhalamu anfusahum, au wakawa ni wenye kujidhulumu nafsi zao, dhakarullah, humkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, wakataka istighfari kwa ajili ya madhambi yao, walam yusirru ala ma fa'alu, wala hawawi ni wenye kuendelea katika yale waliokuwa wakiyafanya, wahum ya'lamun, na wao wanajua kuwa al-israru ala dhambi ma'siyah, kudumu katika madhambi ni kumasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal ahibati fillah, inna al-farqa baina al-mu'min alladhi yudhnib wal-fajir alladhi ya'si قد بينه ابن مسعود رضي الله تعالى عنه حيث قال: tofauti baina ya mu'min ambaye amuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na fajir ambaye amuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu muovu, tofauti yao ameibainisha Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu haithu qala: inna al-mu'mina yara dhanbahu ka'asli jabal yushiku an yaqa'a alayhi, wa inna al-fajir al-'asi al-munafiq yara dhanbahu kadhubab, yara dhanbahu kadhubabin waqa'a ala anfihi fafa'ala biyadihi hakaza. Ibn Mas'ud atuambia tofauti ya mu'min anayemaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na fajir muovu anayemaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa mu'min huiona ile dhambi kana kwamba ni jabali, yeye yuko chini ya jabali lile, yushiku an yaqa'a alayhi, la karibia jabali lile kumwangukia, kwa sababu ni dhambi, hata kama ni ndogo aiona kuwa ni adhim inda Allah tabaraka wa taala. Ama alfajir, ama yule muovu aiona ile dhambi kadhubab, hata kama ni kabira min alkabair, hata kama ni mubiqa min almubiqat, muhlika min almuhlikat, lakini Aidharau dhambi ile, aifanya ni ndogo, ni toto, kana kwamba ni nzi amekaa kwenye pua yake akamfanya hivi. Fakilahuma yasi Allah tabaraka wa taala, wote hawa wawili wanamasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini almu'min idha asa Allah tabaraka wa ta'ala khafa wa nadim wastaghfar wa amila salihan. Mu'min, kila mmoja katika hawa wawili wanamasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mu'min anapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khaf, huwa na khauf, nadim, hujuta, kwa nini nimefanya madhambi yale na makosa yale, simuonei haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa azz. Wastaghfar, kisha hukimbilia kwenye istighfari na tauba. Wa amila salihan, akafanya jema ili jema lile lifute lile ovu, kama namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomuhusia sahaba wake Abu Dharr. والحديث في الترمذي بإسناد حسن: يا أبا ذر اتق الله حيثما كنت وأتبعي السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أما الفاجر، أما yule mtu muovu, fayartakibu dhunuba wal maasi ويفخر بها بل وقد يجاهر بها، نسأل الله السلامة والعافية. إذن أحبتي في الله، لا بد من الذنب، jambo la kuteleza lipo, lakin la budda min hifdhi an-nafs min al-wuqu'i fi adh-dhunubi wal ma'asi. Ni lazima hii nafsi tuikinge na tujaribu kila almuhawala tusiangukie katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukhalifu maamrisho yake na maamrisho ya mtume wake alayhi salatu wassalam. Kad yarid sual, suala linaweza kuja, kaifa sabilu ila hifdhi an-nafs min alwuqu'i fi adh-dhunubi wal ma'asi, ni njia zipi ambazo tutazitumia katika kuikinga nafsi kuangukia katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Awalan, qabla aljawabi an hadha as-su'al, i'lam ya Abdullah anna lidhunubi adraran ولتلك المعاصي سوءا في الوجه وظلمة في القلب. Kabla ya kulijibu hili swali, jua ewe ndugu yangu Muislamu kuwa yanayo maasi madhara na madhambi vile vile yana uovu katika uso na kiza katika moyo. Ama sami'tum qawla Allah tabaraka wa ta'ala wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wal aya adhima, wa man a'rada an dhikri, na yeyote yule ambaye kwamba atapanyongo utajo wangu, maneno yangu, aya zangu, ishara zangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Sisi twalalamika dhiki katika maisha, qalaq fi nafs. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Qala Allah jalla wa ala wa nahshuruhu yawm al-qiyamah a'ma, na huyu tutamfufua siku ya kiyama ni kipofu, ni kipofu haoni, na ni kipofu wa hujja, atakosa hujja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Azz. Kisha muulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, Mola wangu, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basiran, kwa nini umenifufua kipofu fi hali nilikiona duniani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie, kadhalika atatka ayatuna, vile vile zimekujilia wewe aya zetu, maneno yetu, fanasitaha, ukayapuzia maneno yetu, wakadhalika liyawma tunsa, na wewe vile vile siku ya leo utakuwa ni mwenye kupuuziwa.
Ikiwa ndugu yangu Muislamu utapuuziwa siku hiyo, tasawwar kaifa sayakunu almawqif. طيب، إذن كيف السبيل أو كيف تحفظ نفسك من الوقوع في الذنوب والمعاصي؟ Vipi utaikinga nafsi yako kuangukia kwenye madhambi na maasi? Kaifa tabtaidu anha? Kaifa tuhassinu nafsaka idha aqbalat adh-dhunub wal maasi? وقد أخبر النبي عليه الصلاة والسلام، na Mtume atuambia, innahu sayati ala an-nasi zamanun alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamr. Kujizuia na madhambi laysa amran hayyinan, si jambo dogo ahibati fillah. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia hakika zitawajilia watu zama, alqabidhu fihi ala dini, yule mwenye kuwa na msimamo wa kisawasawa katika dini, kalqabidhi ala aljamr, ni kana kwamba ameshikilia kaa la moto. Thumma qala alayhi salatu wassalam, والحديث في صحيح الإمام مسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، عياذا بالله. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia badiru bil a'mal, fanyeni haraka kutenda matendo mema kabla hazijawafikieni nyie fitna. Kaqita'i al-layl al-mudhlim, fitna zenyewe lau mtu atapatwa nazo atashindwa kuepukana nazo, kama vile kiasi fulani ya usiku wa giza. Mtu anapokuwa yuko kwenye giza, hajui njia, hajui pa kutokea. Sasa fitna kama hizo zitakapokupata ndugu yangu Muislam, kaqita'i al-layl al-mudhlim. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia fitna zenyewe itafikia hadi mu'min atakuwa ni mu'min fi sabah, lakini idha dakhala alayhi al-masa'u kafar, hukufuru. Yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran fi sabah, tarahu musalliyan, tarahu dhakiran, ya'rifu haqqa rabbih, wa idha aqbala al-laylu wa gharabat ash-shamsu fa idha bihi yajhadu awamir Allah ويستهزئ بشرع الله. نسأل الله السلامة والعافية. أيها المؤمنون عباد الله، إن أول أمر تحفظ به نفسك من الوقوع في الذنوب والمعاصي، jambo la kwanza ambalo lau utashikamana nalo utakuwa umeihifadhi nafsi yako kuangukia kwenye kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala siyama khaswa sisi tuko katika siku ambazo maasi yatakithiri. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Jambo la kwanza ni muraqabatullahi tabaraka wa ta'ala fi sirri wal alan, ni kumpeleleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufahamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuona na hakuna chochote cha fichamana kwake yeye. Aya tunayoisoma siku zote kwenye mimbari hii, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, wa fi qiraa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kuwa kwenu nyinyi raqiban, ni mwenye kuangalia na ni mwenye kuwapeleleza. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi aliyotaja al-Imam Muslim, hadithi ya Umar inayotambulika kama hadithu Jibril at-Tawil, alipoulizwa Mtume alayhi salatu wasalam na Jibrail alayhi salam, mal ihsan, ni nini ihsan, ambayo ni martaba ya tatu katika maratibu dini thalatha. Qala an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Al-ihsan, na hii ni daraja ya juu kabisa katika daraja za iman, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wamuona.
Tasawwar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waqifun amamaka yuayinuk. Ibada hiyo utakayoitekeleza itakuwa na khudu' na khushu' na tumanina na waqar na sakina kwa daraja gani? Ikiwa haitakuwa namna hiyo, basi tekeleza ile ibada ya yule ambaye kwamba aitakidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuona yeye. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul inni khalawtu bal qul alayya raqibu. Mwanadamu anapopata faragha na kuona kuwa hakuna anayemuona, akasema leo niko faragha, hakuna anayeniona. Lakini usiseme hivyo. Qul alayya raqibu, sema kuna anayenipeleleza aliyetumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoswambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amrun akhar, jambo lingine ambalo kwamba tahfadhu bihi nafsaka min adh-dhunubi wal ma'asi, innahu al-khawfu min Allah, innahu al-khawfu min Allah, ni kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hujafanya maasi, angalia maasi yale wamfanyia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba hakuna chochote cha fichamana kwake yeye. Fala tadhunna annaha ma'siyatun thumma tadhhab, annaha nadhratun thumma tadhi'. Usione ni maasi tu utayafanya na utapita pita hivi tu. Usione ni nadhara tu, amepita binti fatah ukamtazama kidogo kwa masekunde ukaona hakuna chochote inda Allah. Wajihada nafsi yako, hakuna chochote champita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa yawm al-qiyamati wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Usije ukasema innahu alfilmu alakhir, hii ni movie tu ya mwisho, baada hapa saatubu ila Allah tabaraka wa taala. Nani ndugu yangu Muislamu alikupatia yaqeen kuwa baada ya movie utakayoiangalia na picha chafu chafu utakazozitazama utakuwa ni mwenye kuwafikiwa na tauba? Nani aliyekupatia guarantee hiyo? Haya maneno yazungumza na wengi katika vijana. Bado sisi ni mabarobaro, wacha tutumie ubarobaro wetu vizuri. Tukiwa watu wazima tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalla waman yaqul inni saghirun asbir hatta akhafa Allah hina akbar fa inna dhaka gharrahu iblis wa qalbuhu muqaffalun matmus. Amrun akhar, jambo lingine ahibati fillah, ambalo tahfadhu bihi nafsaka min alwuqu'i fi adh-dhunubi wal ma'asi, al-ilmu bi anna as-saghirata fi nadharina qad takunu kabira 'inda Allah jalla wa ala. Ni kujua kuwa lile tunaloliona sisi ni dogo laweza kuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa, inna al-jibala min al-hasa. Hakika ya lile jabali limekuwa ni jabali kwa sababu ya vijiwe vidogo vidogo. Sasa usije ukadharau yale madhambi madogo madogo kama vile sisi tunavyoyadharau. Wa ala sabili almithal alkadhib, ni kama kusema uongo. Leo wengi katika sisi ahibati fillah, kadhia ya kusema uongo imekuwa ni kadhia ya kawaida. Wangapi katika wanasiasa waliopewa madaraka na kutawalishwa, zilipokuwa ni siku za kura, walikuja kwa vishindo na kutuahidi kadha wa kadha, na wakatuambia tutawafanyieni kadha wa kadha, lakini walipopewa madaraka Wakagura mitaa na miji, wakawa ni waongo na wakawa ni wenye kukhalifu ahadi zao. Wangapi katika wafanyabiashara yurawijuna silahum linnasi bilhalif alkadhib. Wangapi katika wenye kuuza, wenye kufanya biashara ni wenye kusema uongo kwa wenye kuwauzia, na wengine mpaka kutia viapo vya uongo. Mwajua uongo, ahibati fillah, jambo ambalo kwamba sisi twalidharau, lakini inda Allahi adhim. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, wal hadithu fi sahihain, iyyakum al-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujur yahdi ila an-nar. Ole wenu na kusema uongo, kwani uongo unampeleka mtu kwenye uovu na uovu unampeleka mtu motoni. Wa inna ar-rajula la yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Jambo la uongo tulifanya ni jambo dogo, ahibati fillah. Wakati Mtume alayhi salatu wassalam siku moja amekaa na masahaba wake, wal hadithu fi sahihain min hadithi Umar min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, afwan. Mtume akawauliza masahaba na kuwaambia, ala unabbiukum bi akbaril kabair, ala unabbiukum bi akbaril kabair, ala unabbiukum bi akbaril kabair, siwajulisheni nyie madhambi makubwa kuliko makubwa. Masahaba wakamwambia Mtume, qulna bala ya Rasulullah, kwa nini tupe habari? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, alishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa uququl walidain, na kuwafanyia uovu wazazi wawili. Akawa Mtume alayhi salatu wasalam ameegemea. Mpokezi wa hadithi atuambia, lilipofikia jambo la tatu, ilikuwa Mtume ameegemea, fajalas, Mtume akakaa, kuonesha kuwa hili la tatu ni muhimu pia. Qala alayhi salatu wassalam, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, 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 ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Qala ar-rawi fama zala yukarriruha alayhi salatu wassalam hatta tamannayna an law sakata alayhi salatu wassalam rafaqan au rifqan wa shafaqatan bihi alayhi salatu wassalam. Mtume akalikariri sana hili la tatu mpaka mpokezi asema tukamhurumia Mtume alayhi salatu wassalam kwa hasira alizokuwa nazo, tukatamani anyamaze alayhi salatu wassalamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwani, amma ba'd. Ahibati fillah, Mtume alayhi salatu wassalam hakuondoka hapo ulimwenguni illa waqad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa bihi al-ghumma. Mtume alayhi salatu wassalam hakuondoka ala wajhi al-ardh illa waqad tarakana ala al-mahajja layluha wa naharuha sawa la yazighu anha illa halik. Ijumaa ijayo, ahibati fillah, itakuwa ni tarehe 25 ambayo ni siku ya Christmas. Na hakika baadhi yetu sisi, wallahu a'lam, tayari washapanga ya kuyafanya katika siku hiyo, ya kudhihirisha furaha baina yao na familia zao na kula kizuri Na kupeana tahnia na kushirikiana na wasiokuwa sisi katika Idi hiyo? Akhi muslim, wewe ambaye kwamba umeyapanga hayo kuyafanya, wajua mauqifu waliokuwa nayo salafu na salih katika qadhiyatu Eid al-Christmas. Mmoja katika salafu na salih asema, lau Muislamu atatoka guu mosi guu pili aenda kwa rafiki yake jirani yake Myahudi au Mnasara na kumzawadia yai, sio keki, sio maua, sio zawadi kubwa, yai tu la shilingi 20, lakini yai lile akawa amelitoa ta'dhiman lidhalika al-yawm, kwa sababu ya kuitukuza siku ile, ni yaumun adhim, kana kwamba ni Eid al-Adha wa Eid al-Fitr au pengine ni zaidi kuliko hizo. Nasallallahu salamata wal afia. Akawa ni mwenye kuitukuza siku ile, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo hayumo katika Uislamu, kwa sababu amedhihirisha furaha na kuitukuza siku ile. Kwa sababu wale wenye kuitukuza wanasema kuwa ni siku aliyozaliwa Isa alayhi salam. Tayib, miladu Isa min man? Min Allah jalla wa ala, ta'ala Allahu uluwan kabira. Hukum ya Eid al-Christmas ahibati fillah, ni haramu kwa Muislamu kusherehekea, ni haramu kwa Muislamu kudhihirisha furaha, hata kula kizuri kwa kukusudia siku hiyo na kuvaa kizuri pia ni makosa, na vile vile kutumia na messages kwenye WhatsApp ya Happy Christmas, hadha haram, na limejulisha uharamu wake ayatun fi kitabillah wa hadithun fi sahihi sunnati rasulillah alayhi afdalu tahiyati wa atammu taslim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waja wake wema kuwa la yashhaduna az-zur, hawashuhudii zur. Ma maana zur? Qala Mujahid, mmoja katika maimamu wakubwa walioitafsiri Qur'an ambaye ni Mujahid, asema maana zur innaha a'yadul mushrikin, zur ni idi za mushrikin, na katika jumla ya idi zao ni Christmas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu waja wake wema kuwa la yashhaduna zur wa idha marru bil-laghwi marru kirama, wanapopita kwenye upuzi hupita kwa heshima zao. Tayib, wajhu dalala ya aya hii kuwa ni ta'sil litahrim qadiyat al-ihtifal bi'Eid al-Christmas. Wajhu dalala ya aya hii kuonyesha kuwa kusherehekea Christmas ni haram ni kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu tu waja wake kwa kuwa wanapopambana na Christmas, kwa mfano, kwa lugha ya karibu, la yashhadun, hawashuhudii, na kushuhudia kuna kuwa ni kwa kuhudhuria, ima kwa kuona au kwa kusikia. Kefu kwa kuwafikiana na wao, kefu kwa kushirikiana na wao, kefu kuwapatia tahnia, pongezi na hongera wao siku hiyo, itakuwa ni kubwa zaidi. Ama alhadith ni hadithu Anas alitaja al-Imam Ahmad katika musnadi yake biisnadin sahih, anna nabii alayhi salatu wasalam lamma qadima al-Madina, mtume alipoingia Madina aliwaona watu wa Madina yalabuna fi yawmain, wanadhihirisha furaha na kucheza katika siku mbili. Mtume alayhi salatu wasalam akawauliza masahaba, mahadhani liyawman, hizi siku mbili ni gani? Wakamwambia, hadhani liyawman kunna nal'abu fihima fil jahiliya, Tulikuwa tukifurahi ndani yake wakati wa jahiliya kabla al-Islam. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, laqad abdalakum Allahu bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilisheni nyie hizi siku mbili, kuwapatieni siku mbili nyingine. Kwa hivyo hapa pana hukumu al-ibdal. Wal-ibdal yaqtadhi tarka al-mubdal min, li'annahu la yajtami'u fi anin wahid al-badalu wal-mubdalu minhu. Hapa Mtume alayhi salatu wasalam kabadilisha na akaleta badali, na badali hukumu yake ni kuwa kilichobadilishwa hakitumiki tena, chenye kutumika ni kile cha badali. Akabainisha Mtume alayhi salatu wasalam yaumul adha wa yaumul fitri, na ni siku ya fitr, kumaanisha kuwa ahibati fillah, wewe Muislam ambaye waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waiamini siku ya mwisho, fahamu kuwa huna sherehe katika mwaka illa hadhani al-yawman, illa hadhani al-eidan, ila ni hizi Eid mbili tu, Eid al-Adha ambayo ni baada Eid al-Fitr. Ama ijma'u al-muslimin, tusema kuwa Mayahudi na Manasara walikuweko na walikifanya sherehe zao, lakini haikuthibiti hata mmoja katika Waislamu kushirikiana na wao katika sherehe zao. Allahumma ruddana ilayka raddan jamilan, Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wala tuwallina waliyan siwak, ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.